Karibu tena katika darasa la mahusiano. Katika mahusiano leo naongea na wewe dada, kaka, ambaye unaweza kukutana na sintofahamu fulani hivi ambazo zikakufanya ujiulize maswali mengi sana ambayo yanakufanya ushindwe kufanya maamuzi kwa wakati. Wengi tunaweza tukaona kwamba tuko na watu ambao sio sahihi, kwamba mpenzi wako anakufanyia haya na yale, lakini yupo kimya, haongei. Ukimuuliza unanipenda, kwambia ya nakupenda, lakini yale ambayo yanafanyika ndani yake hayaoneshi upendo wa aina yoyote ile. Sasa uko unajiuliza kama ananipenda, mbona ananifanyia haya? Kama ananipenda mbona yuko hivi? Hii ipoje? Sasa hii iko hivi kwamba sio wanaume wote wana nguvu ya kukuambia kuanzia leo mimi na wewe basi nimekuchoka bwana, tumechokana, kila mtu afanye mambo yake. Ni wanaume wachache sana ambao anaweza akasimama mbele yako kukuambia hivyo, au akakutumia ujumbe kukueleza kwamba mimi na wewe kuanzia sasa basi naomba kila mtu afanye mambo yake. Kwa nini hawawezi au hawapendi? Kwa sababu kwanza wanaamini unampenda sana. Yaani anaamini kabisa huyu binti ananipenda kwa 100%, huyu jamaa ananipenda kwa 100%. Sasa ninapomwambia hivi face to face kwamba bwana tuachane, inawezekana akapata na hasira, akafanya chochote, akalia sana, nikamwonea huruma na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nini nifanye? Wengi hawaongei, lakini utaona vitendo. Vitendo hivyo ndivyo vitakavyokufanya wewe ubaki na maswali kwamba ananipenda au hanipendi, na mwisho wa siku utavumilia, moyo ukichoka utaachana naye. Vitendo gani hivyo? Kwanza kabisa hatajali tena kuhusu wewe. Kama alikuwa anakujali, anajali hisia zako, yale ambayo unamwambia, lakini sasa hivi unaona kila unachomweleza anakipotezea. Uwezo na muda wa kuvifanya hivyo vitu anao, lakini anaona haina umuhimu tena. Kwa sababu gani? Upendo katika moyo wake umeisha. Kwa hiyo unapoona mwenzi wako hajali tena hisia zako na wala hajishughulishi na wewe, bali wewe ndio umekuwa ni king'ang'anizi wa kumlazimisha, wa kumfosi kwamba tufanye hivi, tuwasiliane, mbona hutaki kuongea na mimi? Yaani kila siku unakuwa yupo katika penzi ambalo unalalamika. Hiyo maana yake ni kwamba upendo hamna, ila hataki kukuambia bwana tuachane. Sasa badala ya kukuambia anakuonesha kitu hiko. Lakini jambo la pili, kukuvunjia heshima. Na hiki kitu ni moja ya kitu ambacho anafanya sana wanaume, kukuvunjia heshima. Yaani hakuambii kwamba sikupendi, ila utaona hayo matendo ambayo atayafanya. Huko na wewe kapita dada mwingine kamtazama, akachukua namba yake, anza kujiuliza hii inakuwaje? Huko na wewe maana unaangalia picha mitandaoni, huko unakutana yuko na mtu mwingine wameshikana kimahaba, kakuvunjia heshima. Huko na wewe kukutambulisha mbele ya marafiki zake, ni issue kubwa sana. Yaani akikutana yuko yeye na marafiki zake, alafu upo wewe, anawaambia wewe amemwona wewe. Huyu bwana best yangu nafanya naye kazi nini? Best yangu wa muda mrefu sana, hebu mfahamu ni kwanza kidogo. Best. Maana yake upo katika level ya urafiki tu wa kawaida, lakini sio mpenzi. Sasa unaanza kujiuliza mimi nina heshima gani au hadhi gani kwa upande wake? Atakuvunjia heshima, atakudhalilisha sana. Lakini haya ni matokeo ya wewe kutotambua ishara zipi nikiziona mpenzi wangu nijue kabisa hanipendi. Heshima hautaiona hata siku moja. Atakusaliti, atalala na wanawake wengine, atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, lengo uchoke uweze kumwacha. Kwa sababu yeye tayari ameshakuacha ndani ya moyo wake muda mrefu tu, ila kukuambia sikutaki, hiyo ndiyo hataki. Ila atakachokifanya ni kukudharau. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, yuko tayari kukudhalilisha.
Hiyo ni kawaida kwa mtu ambaye hana upendo kwako. Ni kawaida kukudhalilisha. Anaweza akapiga mapicha ya ajabu ajabu na wewe, alafu akayaachia yako sehemu fulani huko. Anaweza akasapoti kitu chako cha kijinga ambacho kimante ukikaa baadaye ukifikiria unasema hivi amenisapoti vipi mimi kufanya kitu kama hiki? Maana yake ni kwamba haoni tena thamani ya wewe katika maisha yake. Kwa unapoona hali hiyo, utambue kwamba upendo hamna. Kwa hiyo maamuzi ni kwako kuweza kuyachukua. Uendelee kuvumilia ujinga na kudhalilika, au umove on, maisha mengine yaendelee. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kama amekuchoka, mara nyingi hana muda tena na wewe, na akipanga muda na wewe basi ujue ni kukutumia kingono. Hana muda na wewe, busy all the time, kila muda niko busy, niko busy. Mawasiliano, niko busy, unajua na mambo mengi sasa hivi, ni usinitafute kabisa. Fanya hivi, hapana. Ila siku akikuhitaji utaona simu inaingia pale, hello, nimekumisi. Sasa na wewe ukiona ile message nimekumisi kutoka kwa mpenzi wako ambaye unampenda, basi unachanganyikiwa kabisa, akili kichwa kinashindwa kufanya kazi. Oh, kumbe mpenzi wangu ananimisi, kumbe ananipenda. Bwana nimekumisi sana, hebu njoo sehemu fulani kwanza tutoke. Njoo sehemu fulani tukutane, sawa. Unaenda pale ni guest, lodge, hoteli. Unaenda pale unaziniwa, baada ya kuchafuliwa mwili wako, kesho mambo yanarudi pale pale. Mawasiliano yanakata, dharau, heshima hakuna, kila kitu hovyo. Unaanza tena kulia. Hii inakuwaje? Inakuwa hivyo kwamba hana muda na wewe, he is no longer in love with you. Lakini hakuambii tu kwamba bwana sikupendi, bado anahitaji tu akuzini, mfanye ngono hivyo, lakini yale malengo ya kwamba mme kuweka kwa mke wake hayapo kabisa. Na ndio maana anakuhitaji tu muda ambao ana shida zake, ana haja za mwili wake, lakini nje ya muda huo hakuna upendo. Sasa nini ufanye? Nini ufanye inapotokea upo katika hali hii? Wakati mwingine lazima ufahamu kwamba kuachana na mtu ambaye hana upendo kwako ni bora zaidi kuliko kuendelea kumng'ang'ania hali ya kuwa unajidhalilisha wewe mwenyewe. Ukilifahamu hilo, basi utanyanyua vikoto vyako na miguu yako hapo hapo ulipo kwa kusema sasa inatosha, wacha niumie kwa kupoteza, lakini siku moja Mwenyezi Mungu ataniletea faraja na furaha mpya. Maisha ya mahusiano yako hivyo, sio wakati wote unatakiwa ulazimishe. Kuna wakati unatakiwa ukae pembeni ili upishe na uvae vazi la heshima. Kwa kusema hayo, asanteni na niwatakie siku njema.